Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe sana, mtu wa Mungu. Ni siku nyingine tena tunakutana katika kipindi chetu kizuri, ni mwendelezo wa somo letu zuri la kuweza kutambua zile ndoto hatari zaidi unapokwenda kuziota na nini cha kufanya. Katika sehemu ya kwanza nilijaribu kuangazia aina nne ya ndoto ambazo tukaizungumza kwamba ukiziota ndoto hizi unatakiwa uchukue tahadhari kubwa sana kwa ajili ya kuweza kukusaidia katika kile ambacho huenda kikatokea ama inaweza kuwa ni matokeo baada ya ndoto hizo kuziota. Leo tena nipo kama nilivyokuja kuahidi kwamba nitakuja kuleta mwendelezo wa zile ndoto zingine nne ambazo nilikuwa zimesalia. Nikukumbushe kwa majina yangu, naitwa mtumishi wa Mungu Kuhani Sammy Kapela, na kushukuru sana kwa ambao umekuwa ukiendelea kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, ambao umeendelea pia kutufollow, lakini ambao umeendelea kuwa mnatembelea YouTube channel ya kwetu. Mungu awabariki sana. Nikualike karibu kuendelea kuwa mwanafamilia, na unaweza kuwa una changamoto yoyote ambayo inakuwa inakusumbua, kuna ndoto ambazo umekuwa ukiziota na aidha ungetamani kuweza kupata maelekezo ya nini ufanye baada ya ndoto hizo. Inaweza kuwa ni ndoto nzuri au ndoto mbaya. Wengi tumeshindwa kuweza kuzitafsiri hizi ndoto zinatoka kwa nani. Mungu anazungumza na sisi kutumia ndoto, kwa sababu ndoto ni taarifa ambayo mtu unaipata. Taarifa inatoka kwa nani? Shetani pia na penyewe huwa anatoa taarifa kupitia ndoto. Kwa hiyo tuwe makini sana katika ndoto tunazokuwa tunaziota na kuchukua tahadhari. Leo nataka nizungumzie ndoto zingine nne, ambao ndoto ya kwanza tuweza tukaizungumza. Kumekuwa kuna ndoto ambazo umekuwa ukiota za uko shuleni, shule ya msingi mara nyingi unakuta shule ya msingi umemaliza muda mrefu sana, miaka 20, miaka 10, miaka 7 iliyopita, lakini ndoto ambazo unakuwa unaziota ni ndoto ambazo uko shule ya msingi. Wajaribu kuangalia kwa nini wote ndoto hizo ambazo zinakuwa zinahusiana na matukio ya nyuma. Unaweza ukaota pia za shule au uko nyumbani, kijijini ulikotoka au sehemu yote ambako ulikuwa mdogo. Hiyo ni moja ya ishara kwamba kuna shambulio katika ulimwengu wa roho, lakini pia kuna hali ya kurudishwa nyuma katika mambo yako. Aidha kuna jambo unalifanya, unatakiwa makini, huenda adui tayari ameingiza uovu wake kwa ajili ya kuweza kukurudisha nyuma. Hapo zinakuwa kuna nguvu ambazo zimetumwa katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya kuweza kukurudisha nyuma, usiweze kuvuka katika hatua fulani, usiweze kuvuka katika kile ambacho unakifanya. Kwa mara nyingi huwa unaletewa shambulizi la ndoto kupitia ndoto za zamani, na wakati mwingine za kuwa pia nafsi yako ni taarifa kwamba katika eneo ambalo umekuwa ukiliota za shule ya msingi kuna nafsi yako ambayo ilichukuliwa ipo huko. Kwa hiyo unatakiwa uifanyie kazi kwa ajili ya kuweza kuirejesha. Kuna kazi ambayo unatakiwa ufanye, nguvu kurejesha nafsi yako huko ilikoshikiliwa. Ndoto nyingine unaweza ukaota wanyama kwenye ndoto. Unaona wanyama mfano kama fisi, ukaona joka, labda ukaona kwenye ndoto paka mweusi. Kwa hii ni shambulio la kiroho kwa ajili ya kuonyesha kwamba kuna nguvu za giza, ni uchawi ambao unaweza kuwa unafanywa kwako, lakini mara nyingi unaweza ukawa wewe mwenyewe unakuwa unahusika katika uchawi huo, kushirikishwa. Kuna watu ambao wamekuwa wakichukuliwa nafsi zao kwa ajili ya kufanya ushirikina ama kusaidia kazi za kishirikina, unakuwa unashiriki. Kwa hiyo unapoona ndoto kama hizi za fisi, umepanda fisi mbaya sana, unazungumza na fisi, watu wamekuwa wakiota ndoto kama hizi, ama joka, unazungumza na joka, paka, uko na paka, ni ishara kwamba kuna hila za watu ambao ni uchawi ambao upo.
Aidha unashirikishwa na wewe kwa kutokujua. Kwa hiyo ni vizuri ukazikataa na ukachukua hatua kuweza kuzivunja, si ndoto nzuri. Ndoto nyingine unaweza ukaota umejeruhiwa katika ndoto, aidha unapambana na mtu ukajeruhiwa, au ukashangaa kwenye ndoto una jeraha, kuangalia mbona kama damu, kama jeraha. Kwao ni viashiria kwamba kuna baraka zako ambazo unazipoteza. Watu wa giza wanatumia mbinu za uchawi kwa ajili ya kuweza kuchukua baraka zako, na wakati mwingine kurudishwa nyuma. Ndoto kama hizo zinaashiria kwamba kuna hila ya kuweza kurudishwa nyuma katika mambo ambayo umekuwa ukiyafanya, au kutekwa kwa baraka zako. Unaweza ukaona aidha umemwagikiwa damu au damu inakuvuja sehemu. Kwa hiyo ni ishara kwamba kuna nguvu fulani katika ulimwengu wa roho unazipoteza au unakwenda kuzipoteza. Aidha we mwenyewe kuna kitu ambacho haupo sawa, unakwenda kupoteza nguvu zako ulizonazo au baraka zako. Ndoto nyingine ambazo unaweza ukaota upo uchi. Unaota uko uchi, shangaa mbona natembea niko uchi, mbona niko uchi. Kwa hiyo ni ishara kwamba ndoto hii kuna jambo ambalo linakuja la kupoteza, unakwenda kupoteza utu wako mbele za watu, yani hadhi, thamani yako. Kama ulikuwa na cheo unatakiwa makini, huenda ukapoteza hicho cheo ulicho nacho. Kuna nyadhifa ambayo unakwenda kuipoteza katika ulimwengu wa mwili. Kuota uko uchi, unajiona uko uchi, unatembea kwa watu uko uchi, kwa si ndoto nzuri. Mimi niseme kwa wewe ambaye pia umekuwa ukiota ndoto kama hizi, ni wakati sasa kuweza kuzishughulikia kwa maombi. Tuyaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Na mwenyewe kwa akili zako uweze, mshirikishe Mungu, mshirikishe watumishi wa Mungu katika changamoto ambazo umekuwa ukizipitia. Mimi niseme tu nipo kwa ajili ya kuweza kuendelea kukuombea, kuhakikisha nguvu za yule ibilisi shetani zinazidi kushindwa, kuhakikisha ufalme wa Mungu unazidi kutawala, lakini pia kuhakikisha kila hila ambazo zinakuwa zinatumwa kwa ajili ya kuharibu hatima ya kwako zinakwenda kushindwa katika jina la Kristo wetu aliye hai, aliye nuru halisi, ambaye yupo kwa ajili ya kuweza kututetea dhidi ya nguvu zote za yule mwovu shetani. Adui halali kwa ajili yetu, anakesha kuhakikisha kwamba anaturudisha nyuma kwa njia zozote zile. Ndio maana amekuwa akileta mashambulizi mpaka katika ndoto. Na kwenye ndoto kuna asilimia kubwa sana ya kuweza pia kushinda ufalme wa giza. Huko kwenye ndoto, ombea ndoto zako, ombea ndoto za ndugu zako. Wakati mwingine ndoto pia uharibifu wako, shetani anaweza akatumia mtu mwingine kukuotea ndoto mbaya. Unaweza wewe ukafunga milango, lakini akajaribu kutumia mtu wako wa karibu. Anaweza kawa ni mke, anaweza kawa ni mtoto, anaweza kuwa pia ni mzazi. Shetani akatumia kuharibu ulimwengu wako wa ndoto kupitia mtu huyo. Kwa hiyo ni vizuri ukaendelea kuwepo magotini, kuendelea kuombea watu ambao wamekuzunguka, ombea familia yako ili uwe salama zaidi katika mashambulio haya ya kindoto. Unaweza ukawasiliana mimi pia kwa namba yangu ambayo nimekuwa nikiitaja katika vipindi vyangu vyote ambavyo nimekuwa nikikufundisha. Unaweza ukaiandika, unaweza ukawa hauna na unahitaji msaada katika eneo hili. Andika ni 06 27 40 50 02. Nitairudia tena 0627 40 50 02. Kumbuka, Kuhani Sammy nipo kwa ajili ya kuweza kuhakikisha tunakwenda kuharibu na kuvunja kila falme za giza dhidi ya wale pepo wachafu ambao wamekuwa wakiwatumia watu ndoto mbaya kwa ajili ya kuweza kuharibu hatima zao. Tupo kwa ajili ya kuhakikisha hatima ya kwako inakwenda kurejeshwa na kila kilicho kusudiwa na Mungu kwako kinakwenda kutimia.
Sana. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu, endelea kufuatilia masomo yetu, yako mengi mazuri zaidi nitaendelea kuyaleta kwako. Ubarikiwe sana. God bless you.
Oh, haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe sana, mpenzi msikilizaji na mtazamaji ambao umekuwa ukiendelea kutufuatilia. Majina yangu naitwa mtumishi wa Mungu Kuhani Sammy, ambaye nimepata neema na kibali cha kuweza kuzungumza na wewe kwa siku hii ya leo. Leo nina ujumbe mmoja kwa ajili ya kwako, kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wewe ambaye unaweza kuwa umekata tamaa. Unaweza kuwa umekatishwa tamaa na mtu kiongozi, au unaweza kuwa pia wewe mwenyewe ni kiongozi, umekuwa ukiwakatisha watu wengine tamaa bila wewe kuweza kufahamu, au umekuwa ukiwajeruhi baadhi ya watu bila wewe kufahamu, au kwa kufahamu moja kwa moja. Leo nina ujumbe kwa ajili ya kwako, naomba unisikilize vizuri sana. Kwanza kabla ya kuendelea, ni kuombe uweze kusubscribe YouTube ya kwetu ili uwe mwanafamilia pindi tu tunapokuwa tunaweka video ya kwetu ya masomo mazuri, uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kuyapata. Niseme tu asante kwa wote ambao mmekuwa mkifanya hivyo, asante kwa wote ambao mmekuwa mkinitafuta, asante kwa wote ambao mmekuwa mkinipigia simu na kuniambia, baba, tumekuwa tukibarikiwa sana na mafundisho ambayo umekuwa ukiandaa na kuyaleta kwetu. Leo ninayo habari njema kwa ajili ya kwako wewe ambaye unapitia changamoto, wewe ambaye umejeruhiwa kupitia viongozi na kuweza kuwa pia ni viongozi wa huduma. Tumekuwa tukiongozwa na viongozi katika huduma zetu, lakini tumekuwa tukiongozwa na viongozi katika majukumu yetu. Inaweza ikawa ni biashara, lakini inaweza ikawa pia ni kazini. Unaweza kuwa na kiongozi wako kazini, unaweza kuwa na kiongozi wako labda ni mwanafunzi shuleni. Tumekuwa tukiumiza na kuumizwa bila sisi aidha kujua au kutambua kwamba tunaumiza watu wengi, au wale ambao wamekuwa wakituumiza wamekuwa wakifanya kwa makusudi na wengine wamekuwa wakifanya bila wao kutambua, na shetani amekuwa akitumia nafasi hiyo kwa ajili ya kuweza kuumiza na kuvunja mioyo ya watu wengi. Inaweza ikawa ni wewe unatumiwa kwa ajili ya kuweza kuvunja mioyo ya watu. Sikilize vizuri, unaweza kuwa ni wewe ambaye umekuwa ukivunjwa moyo. Leo ninayo habari njema kwa ajili ya kwako. Ujumbe wangu kwa siku hii ya leo ni kuwa na busara katika uongozi ambao tumekuwa tukipata kibali cha kuweza kuongoza. Inaweza kuwa ni uongozi wa kihuduma, nazungumzia kanisani, madhabahuni, na inaweza kuwa pia ni uongozi kazini, inaweza kuwa pia ni uongozi katika shughuli mbalimbali za kijamii ambazo tumekuwa tukipata uongozi. Inaweza kuwa ni uongozi wa kisiasa, umekuwa umepewa dhamana ya kuweza kuongoza aidha wananchi, lakini pia katika uongozi wako utakiwa ujitafakari. Je, haya ambayo nakwenda kuyazungumza katika siku ya leo umekuwa ukiyafata kwa staili gani? Umekuwa upo katika engo gani? Nikwambie tu, kiongozi wa kweli hahitaji kujiinua kwa kuwakandamiza wengine kwa njia yoyote ile. Hahitaji kuweza kuwakandamiza wengine kwa sababu yoyote ile. Heshima ya kweli haiji kwa nguvu. Sikiliza ni kuambie msikilizaji ambaye umekuwa ukinisikiliza na kunifuatilia. Kumbuka, heshima ya kweli haiji kwa nguvu, bali kwa hekima, upendo na haki. Kama utatafuta makosa ya watu au makosa ya mtu kwa kulazimisha ili uonekane mwenye haki, unajizalilisha kimya kimya mbele za Mungu na mbele ya wanadamu. Mafanikio ya kweli ya uongozi hayapatikani kwa kuogopwa, bali kwa kuaminiwa. Kumbuka msikilizaji na mtazamaji ambaye umekuwa ukinisikiliza, jina langu naitwa Kuhani Sammy. Nimekuwa nikikuletea masomo kama haya mara kwa mara. Kama ndiyo mara ya kwanza umekuwa ukitufuatilia, unaweza ukaandika namba yangu ya simu na ukanitumia ujumbe mfupi wa changamoto ambayo umekuwa ukipitia. Unaweza kuwa unaota ndoto mbaya na hauelewi nini maana ya ndoto hizo.
Basi nipo hapa kwa ajili ya kuweza kukusaidia. 0627 40 50 02. Namba hii pia ipo katika WhatsApp, unaweza ukanitumia ujumbe popote kule uliko. Nimekuwa nikipokea pia jumbe kutoka mataifa mbalimbali, Pakistani pia umekuwa na wafuatiliaji wengi sana ambao wamekuwa wakinifuatilia na kunitumia ujumbe mfupi. Lakini kutokea kule Philippines pia nimekuwa nikipata watu ambao wamekuwa wakinitafuta na nimekuwa nikibarikiwa sana kuweza kufanya huduma nao. Sasa tuendelee msikilizaji, kumbuka kwamba kiburi hutangulia maanguko ya roho na majivuno hutangulia kuangushwa. Nasema hivi, kiburi hutangulia maanguko na roho ya majivuno hutangulia kuangushwa. Kitabu kile cha Mithali 16:18 utaweza kusoma na kuona ni kwa jinsi gani maanguko haya yamekuwa yakiwapata watu, na unaweza ukaelewa na maanisha nini. Fungua kitabu kile cha Mithali 16:18 uweze kusoma, utaweza kupata maana nzuri zaidi. Tafuta hekima kabla ya mamlaka, maana mamlaka bila hekima ni hatari kwa wote na kwa kiongozi mwenyewe. Mimi nikushukuru sana kwa wewe ambaye umekuwa ukitutembelea katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, nikizungumzia Facebook pamoja na YouTube, lakini pamoja na Instagram na TikTok. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Kuhani Sammy Kapela, mimi ni kushukuru kwa siku ya leo. Ujumbe wangu ni huo: kiongozi wa kweli aheshimiki kwa mabavu. Kiongozi wa kweli anaheshimika kwa matendo yake na vile ambavyo amekuwa akiongoza watu kwa busara kutoka kwa Mungu. Ubarikiwe sana. Asante kwa kunisikiliza. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe sana. Na kusalimu kupitia jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa majina yangu naitwa mtumishi wa Mungu Kuhani Sammy Kapela, na niko hapa kwa siku nyingine tena kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wewe unayenisikiliza, unayetazama video hii na unayesikia sauti hii. Mungu akubariki sana kwa kuweza kupata neema ya kuweza kusikia hiki ambacho nakwenda ukizungumza kwa siku ya leo. Kuna wale ambao wamekuwa wakinipigia simu, kuna wale ambao wamekuwa wakinitumia ujumbe mfupi wakisema, mtumishi, tunabarikiwa sana na masomo yako, tunaguswa sana na masomo yako. Na wengi wamekuwa wakinitumia pia ndoto zao ambazo wamekuwa wakiziota, na wengine pia wamekuwa wakisema, mtumishi, asante kwa kuendelea kutufungua. Tumekuwa tukizidi kuweza kujua zaidi ulimwengu wa roho, na ulimwengu wa roho ni ulimwengu halisi kabisa ambao upo, na wengi tumekuwa tukifeli kwa kutokufahamu kwamba Mungu yupo anatenda kazi kupitia ulimwengu wa roho. Tumekuwa tukiweka nguvu nyingi ama tukiachilia nguvu nyingi katika kutenda kazi katika mwili, lakini tumekuwa tukitumia nguvu chache katika kutafuta uso wa Mungu katika roho na kweli. Nazungumzia kwamba wengi wamekuwa wakienda kanisani wanaomba, wengi wamekuwa wakienda kwa watumishi wa Mungu kwa ajili ya kuweza kuombewa, lakini wanakuwa wanashindwa kutafakari ama kujitafakari matendo yao ambayo wamekuwa wakiyatenda. Je, yanampendeza Mungu au yanamchukiza Mungu? Kwa siku ya leo nataka niweze kuzungumzia jambo moja, na leo nakuja kuzungumzia kwamba ufanye nini ili maombi yako yajibiwe na Mungu. Ufanye nini ili maombi yako yaweze kujibiwa na Mungu. Kabla sijaweza kuendelea, ni kuombe kama ndio unakuwa unatazama kwa mara ya kwanza, nichukue nafasi hii kukukaribisha kwanza kwa ajili ya kuweza kuwa mwanafamilia, kwa ajili ya vile vipindi ambavyo unakuwa na vituma katika mitandao kama ni Facebook au katika Instagram ama TikTok, ambao tumekuwa tukiweka masomo haya mazuri, basi uwe wa kwanza kuweza kuyapata masomo haya. Lakini pia nikukaribishe kuweza kushare na ndugu jamaa na marafiki. Katika mtandao wa YouTube pia tumekuwa tukiweka masomo mazuri kabisa. Ni kuombe uweze kusubscribe YouTube ya kwetu kwa jina la Kuhani Sammy, ili pale tunapokuwa tunaweka tu masomo haya unakuwa ni mmoja ya watu ambao wanakuwa ni wa kwanza kabisa kuweza kuyapata. Sasa nisikilize vizuri kwa siku ya leo. Andika namba ya kwangu ambayo itakusaidia sana. Huenda leo ukaona hauna tatizo lolote, huenda leo ukaona hauna shida ya kumtafuta kuhani, lakini ipo siku utamhitaji kuhani. Je, namba yangu utakuwepo nayo? Basi andika namba.
Sasa namba ya kuhani Sammy ni 0627 40 50 02. Namba ya mtumishi wa Mungu kuhani ni 0627 40 50 02. Tuma ujumbe wako, nitakusaidia. Unapopiga simu ukaona haijapokelewa, basi jua kuhani yuko anahudumia watu wengine. Acha ujumbe wako, na mimi nitakapoona tu ujumbe wako nitaweza kukutafuta na kukusaidia kwa kile ambacho utakuwa umekiandika. Sawa, moja kwa moja tuende katika somo ambalo nimeliandaa kwa siku ya leo. Ni ufanye nini ili maombi yako yaweze kujibiwa na Mungu? Jambo la kwanza, elewa kwamba kuomba kwa imani kunatakiwa sana katika maombi yako yaweze kujibiwa na Mungu. Maombi yanapaswa kufanywa kwa imani thabiti, kwa kuwa Mungu mwenyewe atasikia na kuyajibu. Unapokuwa unasali ukiamini kuwa tayari umepokea kile unachokiomba kwa Mungu, basi Mungu atakwenda kukujibu kwa haraka kabisa maombi ya kwako. Unaweza ukasoma katika kitabu cha Marko 11:24, utaona ni kwa jinsi gani Mungu anahitaji kwanza, tunapokuwa tunakaribia, tunaenda kuzungumza naye, tunakwenda kuomba pamoja na yeye, kwamba kitu cha kwanza kabisa anachohitaji ni imani ya kwako. Anatazama imani ya kwako ikoje katika kile ambacho unakiomba kwake. Jambo jingine la pili ambalo nataka kulizungumza kwa siku ya leo, kuomba kwa mapenzi ya Mungu. Kuomba kwa mapenzi ya Mungu. Umekuwa ukiomba kwa mapenzi ya nani? Wengi tumekuwa tukikosea, tunaenda kwa Mungu kuomba, lakini tunaweka mapenzi yetu kwanza mbele. Kile ambacho unakitaka wewe, kile ambacho unakitamani wewe, kile ambacho unakipenda wewe ndicho unachokipeleka kwa Mungu. Lakini iko hivi, nisikilize vizuri msikilizaji wangu na mtazamaji wangu. Ukisoma katika kitabu kile cha Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 14, utaweza kuona ni kwa jinsi gani Mungu anataka tuweze kuomba kwake katika mapenzi yake. Maombi yetu lazima yaambatane na mapenzi ya Mungu, yaani tusihitaji kitu tu kwa tamaa, bali tuombe kile ambacho Mungu analizia kwa maisha ya kwetu. Nisikilize vizuri msikilizaji wangu. Bwana Yesu atukuzwe sana. Unaweza kuwa unapitia changamoto fulani, unaweza kuwa unapitia shida fulani, isikufanye kwamba matamanio yako au mapenzi yako ndiyo hayo uyatake tu kwa Mungu, bali omba kwa vile mapenzi ya Mungu yanataka iwe. Jambo jingine ambalo nataka kulizungumza kwa siku ya leo, ambalo litakuwa ni jambo la tatu, ni kuomba bila unafiki. Kuomba bila unafiki. Ninapozungumzia kuomba bila unafiki, unaweza ukaniambia mtumishi, unamaanisha nini? Sikiliza nikwambie, katika kile kitabu cha Mathayo 6, ukisoma kuanzia mstari wa 5 mpaka mstari wa 6, utaona ni nini ambacho nakuwa nakizungumzia. Maombi ya kweli hayahitaji kuonekana na watu. Maombi ya kweli au maombi ambao Mungu anayataka hayahitaji ujidhihirishe ama ujionyeshe kwa watu wengine, bali kuomba bila unafiki, maombi ya dhati yanayotoka moyoni na yanayotafutwa ama unaotakiwa utafute kuwa faraga na Mungu mwenyewe kwa moyo wako wa unyenyekevu. Tafuta faraga na Mungu katika moyo wako unyenyekevu. Nisikilize msikilizaji wangu na mtazamaji unayenitazama kwa wakati na wasaa huu. Jambo jingine ambalo nataka kulizungumza, muda wangu ni mchache sana wa kuweza kuzungumza na wewe. Jambo la nne, andika. Kutubu dhambi ni jambo la muhimu sana katika kuomba maombi ili yaweze kujibiwa kwa wakati. Bwana Yesu atukuzwe sana msikilizaji wa kwangu. Ukisoma katika kitabu kile cha Isaya 59 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa pili, maandiko yanaeleza ni kwa jinsi gani Mungu anataka unapoenda kwanza kuomba, unapoanza kuomba, anza kutubu, anza kwa toba, na maombi yako yataweza kujibiwa kwa wakati. Dhambi umtenganisha mtu na Mungu. Sikiliza nikwambie, unapokuwa una dhambi na unaenda mbele za Mungu, wakati mwingine inaweka kizuizi, inaweka pazia mbele za Mungu kwa ajili ya Mungu kuweza kukusikiliza wewe. Kabla ya kuomba chochote kwa Mungu, hakikisha umetubu dhambi zako ili kuweza kuondoa kikwazo chochote ambacho kitakuwepo kati yako na Mungu. Bwana Yesu atukuzwe sana. Jambo jingine la tano ambalo nataka kulizungumza leo.
Nisikilize nikwambie, kuwa na roho ya msamaha kwanza. Kuwa na roho ya msamaha. Unaweza usinyelewe nazungumzia nini, lakini ukisoma katika kile kitabu cha Marko 11 mstari wa 25, usiposamehe wengine na Mungu hawezi kukusamehe kabisa. Msamaha ni daraja la maombi kwa ajili ya kuweza kujibiwa na Mungu. Ili ukitaka maombi yako yaweze kujibiwa kwa wakati, kuwa na roho ya msamaha. Wengi tumekuwa tukiyazuia maombi yetu sisi wenyewe kwa kutokuwasamehe watu wengine. Huenda umeumizwa kweli, lakini Mungu anachohitaji kwanza kwako kuweza kuwasamehe waliokukosea. Bwana Yesu atukuzwe sana. Jambo jingine la sita ambalo ninaelekea kumaliza, nisikilize vizuri. Jambo jingine ni kuomba kwa uvumilivu na kudumu. Katika kitabu kile cha Luka 18 mstari wa kwanza, usikate tamaa unapoombea jambo moja kwa muda mrefu. Endelea kuomba bila kuchoka. Mungu wetu anajibu kwa wakati. Usimpangie Mungu majira ya kukujibu, bali msubiri Mungu mwenyewe aweze kukujibu, na Mungu atakujibu kwa wakati. Usikate tamaa unapoomba jambo. Unaomba jambo unaona kama haliendi, unaomba jambo unaona kama vile halitendeki. Endelea kuomba bila kuchoka. Jambo jingine ambalo itakuwa ni la mwisho ambalo nataka kulizungumzia kwa siku hii ya leo, kuzungumza na wewe msikilizaji. Kumbuka, Kuhani Sami bado niko nikiendelea kukufundisha, na leo nimekuja kwa ajili ya kuweza kukusaidia ufanye kitu gani ili kwa ajili ya kuweza kusogelea uso wa Mungu na kurahisisha maombi yako unapoenda mbele za Mungu, Mungu aweze kukujibu kwa wakati. Nisikilize nikwambie, kumtanguliza Mungu ni jambo la muhimu sana na jambo ambalo kwa siku ya leo nataka kulizungumzia. Unapokuwa unaomba ama unataka kuomba maombi yako yaweze kujibiwa kwa wakati, kumtanguliza Mungu ni jambo la kwanza. Unaweza ukaniuliza, mtumishi, kumtanguliza Mungu ninamtanguliza vipi Mungu katika maombi ya kwangu? Ukisoma katika kile kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 33, maandiko yanaweka wazi wazi, tafuta kwanza ufalume wa Mungu na haki yake, mambo mengine utaongezewa. Usiyatafute majibu kabla ya kumtafuta yeye. Mtafute kwanza Mungu, alafu majibu yako yatakufata nyuma. Mtangulize kwanza yeye, alafu kile ulichokiomba utakiona kinatimia. Na kwenda kumalizia, msikilizaji wangu, nisikilize nikwambie, maombi yanapojengwa juu ya msingi wa imani, ama katika toba, ama katika msamaha, mapenzi ya Mungu basi huwa na nguvu zaidi. Anza leo kwa moyo ulio wazi, uone Mungu akikujibu kwa wakati wa kwake. Nikushukuru sana kwa kuweza kunisikiliza. Kumbuka tu jina langu ni mtumishi wa Mungu Kuhani Sami Kapela, nikihakikisha kuwa naendelea kukujenga kiimani, kuhakikisha na kutoa sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine. Unaweza ukaendelea kunitumia ujumbe wa kwako, unaweza ukasema, mtumishi, nahitaji pia uweze kuomba na mimi. Nafasi ipo, andika namba yangu ya simu 0627 40 50 02. Andika namba hiyo, nitaweza kukusaidia. Ukipiga simu ukaona sijapokea, basi jua niko nasaidia watu wengi zaidi.